Habari kamili ni kwamba pressure ilikuwa kubwa sana kwa wazee wangu wale wawili, yani Salim Abdalla ama Try Again na Murtaza Mangungu ndani ya Simba Sports Club. Baada ya Simba kupitia kipindi kigumu cha kuangusha pointi katika michezo kadhaa ya ligi ya mashindano ya kimataifa, basi kelele zikawa ni nyingi kwamba wazee hao wawili wang'atuke madarakani. Jambo lililonishangaza ni kwamba walikuwa wanalazimishwa Mangungu na Try Again wajiweke kando, lakini ndugu mwekezaji ambaye ana umiliki wa asilimia 49 za hisa za klabu hiyo hakuwa katika shinikizo lolote la kuambiwa naye ang'oke. Huyu naye kimsingi alipaswa kuwajibishwa kipindi kile cha vuguvugu la kutaka Mangungu na Try Again wajiuzulu, kwa vile ndiye anayewajibu wa kuiwezesha Simba Sports kiuchumi.